Hii tabia yetu hii tunakaanga, alafu ikifika wakati ya siasa ama wakati ya kura unaanza kukaa na matako moja, eh? Mkisii anakaa hivi, Mkikuyu anakaa hivi. Hiyo tabia tuache. Pembe zote za Kenya ni nyumbani kwa kila mtu, tunaelewana? Na ndio mimi nawaambianga isifike siku ya kura unaona mtu amefunga sofa set, mwingine amefunga kitanda, mwingine sijui amefunga nini, mwingine anaenda Western, mwingine sijui anaenda. Hiyo ujinga lazima iishe Kenya hii, si ndio? Na mkiona saa zingine, na nataka munisikize vizuri, mkiona saa zingine nikikuwa mkali kwa maneno ya ukabila, muelewe. Si Wakikuyu ni wengi hapa? Hata ile tulifanya Nairobi kufukuza Gachagua, unajua watu wengi hawaelewi. Siku moja mtajua ilikuwa ni lazima aende. Huwezi lete villager kukuja ku incite all Kenyans. Oh, huyu ni sijui nani, sijui shares ya nini hapa, oh, sijui nini pale. Tuko na Wakikuyu capable wenye wanaweza unganisha nchi, wenye tunaweza shikana sisi wote. Kwani nyinyi mlikuwa mnajua Gachagua mwaka 5 iliyopita? Si mmejua yetu juzi wakati amekuwa naibu wa rais? Kwani nchi itasimama Gachagua akitolewa? Kwani leo tukiamua kutoa William Ruto nchi itasimama? Hata huyo William Ruto akiletea ukabila tunaimpeach yeye, tunafukuza yeye. Ukianza kusimama kusema huyo ni sijui nani, kuanzia asubuhi mpaka jioni unaongea fitina tu, hutaki kujenga kitu, hutaki kusema kitu yote. Unasema tu oh, huyu alifanya hii. Na hata wacha niwaambie. Si mnataka niwaambie ukweli? Si Gachagua amekuwa deputy president kwa mwaka 2. Si mimi nimekuwa mjumbe kwa mwaka 12. Alete rekodi yake ya mwaka 2 akiwa deputy, amesaidia nani? Na mimi nilete yangu. Mimi namshinda mara 500. Na ndio mnataka muelewe, si ati ukitoa mtu ama ufukuse mtu ati kwa sababu ati unamchukia, hapana. Sometimes mtu kama ni wrong ni wrong, kama Sudi ni wrong, mwambie Sudi wewe ni wrong. Juzi tumekuwa hapa Moi's Bridge. Watu wamechomokewa pale, wana biashara, sio wakale. Ni wote ni mixed up. Mimi nimetoka safari hata sijapumzika. Gavana amefika na huyu chama ni Kiprop. Oh, tumechomokewa Moi's Bridge. Na ule MCA rafiki yako wa Moi's Bridge ametutuma. Twende tufanye harambee Moi's Bridge. Mimi nimetoka hiyo Friday jioni, nimekimbia Tanzania, nimerudi kutoka Tanzania usiku, asubuhi nimechukua ndege, nimekuja kwenda kanisani. Mimi sijui kama kuna mtu amepanga maovu. Me, I was very genuine. Nilikuwa natembea na askari yangu moja. Hao askari wengine wote walikuwa Nairobi. Tumeenda tumekaa pale kwa harambee. Mimi naona mlolongo ya watu wanakuja. Ile ujinga iko hii dunia. Nini? Wakapigana hapo kama dakika 10. Mimi nauliza ni nini? Ati huyu mjumbe wa Soi ako na kisirani. Sasa wakati alikuja nikauliza Dika, shida iko wapi? Dika akaniambia either niende nyumbani ama gavana aende nyumbani. Nikamwambia wewe ndio utaenda. Kwa sababu ukisikia mtu anaombea unakuja from nowhere, watu wamechomekewa. Ni kama saa hii tunakuja kusaidia Mama Mungai. Alafu wewe ukuja hapa na vishindo unataka kutushindana kisiasa, surely. Surely. Sisi wote tupendane. Na ujue ukipewa jukumu ya uongozi, kama uelewi uliza. Jukumu ya uongozi ni kazi mzito sana. Ni mambo ya kupanga. Mimi nataka ni ombe msamaha rafiki yangu Koko. Unajua huyu Koko ako na roho safi sana huyu. Lakini ako na wazimu kidogo. Na nataka kuja hapa Koko. Huyu mtu ni mtu. Ngoja tuliseni boli. Huyu mtu mniulize. Ni mtu mzuri sana kwa roho. Kabisa. Lakini unajua wanasema mtu akikosea si ni mzuri kurekebishwa na pia aombe msamaha. Sina kama mzuri zaidi. Mimi nataka tukitoka hapa sisi ni kitumo. Na mjue hivi. Hakuna mtu atahama hii Uasin Gishu na hakuna mtu atahama hii Kenya. Hii Kenya ni yetu sisi wote. Tunakubaliana?
Na wakati nilikuja Langas, wacha niwapatie example mzuri. Wale wajumbe yote walichaguliwa pale nyuma walikuwa wanaogopa Langas kwa sababu wanaona ni kama kuna chaos, ni kama yani hata hawataweza kufanya kazi pale. Na mimi nataka nikwambie Koko, supporters wangu namba moja 2013 ni Langas. Na nikakuja nikawaambia watu wa Langas, kama tunapeana basari mashambani, nitawapatia basari Langas. Nikamwambia kama najenga shule mashambani, nitajenga shule wapi? Langas. Na sio yote imefanyika. Na tunaendelea kufanya. Na muniwe radhi kidogo. Kuna vitu bado sijamaliza. Kuna hiyo barabara ya Mumbi ya wapi ya wapi ya wapi. Tuliseni boli. Hiyo vitu yote tutatengeneza. Kwa sababu mimi siamini kwa ukabila. Siamini kwa ukabila. Na mimi nasaidianga across kama niko na uwezo. Na wanajua watu wengi wanasema huyu Sudi ako na pesa mingi. Mimi naambianga Mungu haleluya. Hiyo maombi ni mzuri sana. Wakisema uko na pesa mingi usiai sema hauna. So mimi niko na pesa mingi. Lakini pesa pia hawapeangi kila mtu. Mungu anajua penye anawekanga. Unajua Mungu anajua, unajua malaika wa Mungu si atu watatoka mbinguni kuja hapa. Sisi ndio malaika wa Mungu hapa. Unawekelewa, unawekelea mwingine. Unawekelewa, unajua kuna mwenye akiwekelewa hawezi wekelea mwingine. Sasa utapewa aje? So mimi nataka niseme kwa huyu mama Mungai, kwa sababu ya huyu kijana wetu. Sasa wewe utakuwa jirani yangu, tutakuwa marafiki, tutakuwa jamii, eh? Ndio hata watu wa Langas mkitembea saa zingine mashambani mnapata mtu huko wa Langas ako wapi? Ako huko ama ni aje? Ama mko na wivu? Mbona mnaniangalia na macho mbaya? So mnakubaliana tusaidie mama Mungai? Yeah, mimi nitamjengea 3 bedroom nzuri sana. Akae hata yeye ang'are, si ndio? Si ndio? Hata si ndio? Kwa sababu huyu Mungai alikuwa mtu wetu na alikuwa mtoto wetu na alikuwa ndugu wetu na ameenda mapema, si ndio? Ndio tutolea wa machozi wajue hata kama Mungai alienda, lakini aliwawachia baraka, si ndio? Ama namna gani? Mmefurahi? So mimi nataka niseme MCA wetu Malel ametuambia pia kuna mama alifariki hapa, anafanya kazi kwa hii cemetery. Na inasemekana wamelipa, sijui pesa ngapi imebaki. Mimi nitakupatia 300,000 uende kwa hiyo familia uwasaidie ili waongezee. Si ni kweli? Lakini sisi kama nikiwa patron wa Timba nilikuwa nimejipanga kama na Julia hajakuja na mambo yake ya kwamba nasikia huyu mama Mungai alikuwa anauza manguo, lakini mambo ikaharibika haribika namna hii, na alikuwa anategemea huyu Mungai. Kwa niaba ya huyu Mungai, situfufulie hiyo kazi huyu mama wetu, si ndio? So tulikuwa tumejipanga kama Timba, tukasema mama Mungai uende ndio ukikumbuka ile rent ulikuwa unalipiwa na Mungai, ujue hata sisi ni watoto wako. Hii ni shilingi 400,000, enda uendelee na hiyo biashara hiyo ya manguo. Ndio. Aende afungue biashara ya manguo, si ndio? Aendelee. So ukifungua biashara ya manguo na mimi nipatie tu miezi 6, utakuwa umehamia pale ukwe jirani yangu. Alafu MCA wetu Malel, kwa niaba ya hiyo familia siwajui, lakini wewe umesema kama kiongozi wa hapa, hii 300,000 wapatie pia waendelee na mambo yao ya mazishi.
Alafu huyu jamaa wangu huyu Kokwa, si aombe tu msamaha, si ndio? Anajua sisi ni kitu moja, lakini I can tell you, mimi najua huyu sana ni mkarabati ya mashamba, lakini roho ni mzuri sana.
Bas, waombolezaji hamjambo tena. Naomba msamaha kwa sababu sikuwa na nia mbaya, na mniruhusu tu niseme hiyo kidogo. Nilikuwa nasema hivi, sikia tu, si kwa ubaya. Tulikuja na Sudi na Wainaina na President Langas, na kuna neno tuliwaomba, lakini kwa sababu kulikuwa na upepo fulani mkakataa. Lakini sasa kwa sababu kumbe bado iko kwa roho yangu hiyo neno, munisamee basi. Alafu mi najua watu wengi hawanijui. Tumeleana na Sudi na tulikuwa naye tangu 2013 tukisaidiana. Huyo mama Mukai mwenye amekuwa hapa, tumefanya naye biashara, nikifanya ya diesel na petrol, yeye anafanya ya mafuta taa, ako na mkokoteni na mimi niko na gari scrap. Na tumesaidiana mpaka nimekuwa MCA, naye amekuwa wholesaler. Sasa sio ni maendeleo? Mimi ninaamini Wakikuyu kuliko kila kitu. Kuna mzee mmoja hapa anaitwa Shege. Shege, si usimame kidogo. Huyu Shege, wacha niseme niko na gari kidogo, niko na gari kama 10. Na nimenunua yote kwa Shege na sina hata logbook na hajaninyang'anya. Mnanielewa? Nanunuanga kwa Shege na ninawacha pale na hajaninyang'anya. Kwa hivyo ninaamini nyinyi wa Kikuyu, lakini nasema hivi, munisamee kwa hiyo yote, lakini nataka niambie nyinyi neno moja. Tuangalie hii jamaa. Unajua roho yangu yote iko kwa hii jamaa. Na mimi ni MCA, singepata. Mnanisikia? Ni Kiprop. Wapi Kiprop? Kiprop tu na Sudi ndio walifanya mimi nikuwe MCA. Sasa mimi ni MCA wa Kipkaren. Oscar Sudi amesema mama aende reserve. Na mimi naye nimesema nitatafutia hapa karibu na town, karibu na Kipkaren, kapointi moja kwa huyo mama. Sawa sawa. Na wenye hawanijui, mnanisikia? Chochote chenye imeandikwa Kokwa's Capital, Kokwa's Estate, Kokwa's Highway ndio mimi. Asanteni sana. Sawa boss.
So naona sio mbaya. So naona mama msamaha vizuri. Mpaka ameongeza mama Mungai plot town. Unajua ni mkarabati ya mashamba eh? Oh. Nilikuwa nataka nikupiga fine lakini ni sawa. Si amejiosha vizuri? Na tujifunze kusameheana. Unanisikia? Sisi wote ni binadamu. Si ni kweli? Mnanisikiza nyinyi, nataka msikie. Sisi wote ni binadamu. Si ni kweli? Mnajua mimi najua Kokwa kenye alikuwa anajaribu kusema. Unajua Kokwa anajaribu kusema jamii ya hapa ya Wakikuyu hawakupigia president kura. Lakini Kokwa, elewa, siasa inategemea ile fitina walipewa, elewa. Unajua. That's why sisi wote ni binadamu, tusameane. Ikishapita, kwa sababu kama ni mapenzi, ilikuwa mapenzi ya Mungu William Ruto kuwa rais, amekuwa rais. Hata kama hao wa hapa hawakumpigia, wale wa Central wote walimpigia. So hiyo maneno itoke kwa roho yako. Twende mbele. Na unajua kura inaombangwa kwako hivi. Ukishinda leo, anza kuomba ya next ya 2027 saa hii. Sasa ndio hiyo sasa tunaomba ya mbele. Otherwise nataka niseme poleni sana. Wafanyakazi wangu wote kwa makampuni zangu zote pamoja na Timba, mimi nawapenda sana. Na mimi naombanga Mungu kila mtu akue na kila mtu akue na kitu, si ndio?
Na hiyo ndio itafanya hii dunia itembee ikuwe nzuri. Leo sitaongea siasa kwa sababu ya heshima huyu kijana. Leo sitaongea siasa, hata ile niligusia, nilikuwa najaribu tu kuwafunza tukae pamoja. Ukiwa na ndugu anatoka Nyanza na ako next to your door, huyo ndio ndugu yako kushinda mwenye yako Nakuru. Ukiwa na ndugu kutoka Rift Valley na ako next to your door, huyo ndio ndugu yako. Tuache ukabila jamani. Tuache. Na Mungu leo hii 2027 hii viongozi wote wa kabila wataenda nyumbani. Wataenda nyumbani. Ukisikia mtu anakuwa mkabila anasema huyu ni Kipsigis, huyu ni Mnandi, huyu ni Mkeiyo. Tena atafika aseme huyu ni Mnandi lakini ni wa sehemu fulani. Huyu ni Mnandi lakini huyo mtu ni mjinga ya kubeba na magunia. Huyu ni Mkikuyu, huyu sijui nini. Oh, sijui nini. Nani aliandika barua asaliwe mali yote? Sisi wote tuli na unajua mimi naambianga wanaume nyinyi msijifanyange wajuaji. Huyu sijui ni nani. Huyu ni nani? Kama kuna watu wanajua watoto na watu wamesaliwa hii dunia ni wamama. Wamama wanajua. Nani alikwambia watoto ni wako? Najiringa oh, watoto huyo ni. Sasa niwaulize, wacha niwaulize swali rahisi na mnijibu. Na msiende kando kando. Mnijibu. Mnajua mjumbe wa Soi? Wewe ukiona huyo mtu ni Mkale? Wewe ukikaa tu vizuri uangalie huyo mtu ni Mkale. So tuache ukabila jameni. Kama mama amesema tu huyu ni Kiprop, sema sawa. Wakisema huyu ni Muigai unasema sawa. Wakisema huyu ni Kipchumba unasema sawa. So acha kuzunguka hapo na kusema Wengine ni Waluhya, wengine ni Wakisii, wengine ni nini. Sisi wote tu ni mchanganyiko tu. Ni Mungu tu ndiye anajua hii maneno, si ndio? Wanaina. Karibu Kabaiko. Kuja useme pole ndio tuendelee na kazi nyingine.
Asante sana mheshimiwa mwenzangu, Mheshimiwa Oscar Sudi, mama wetu Mama Mungai, poleni na watoto wako ambayo wamebaki, na viongozi wa kanisa na wafanyikazi wa timba, poleni sana. Niko hapa kupea nyinyi pole za familia yangu, hawakuweza kufika, wako Nairobi, wamenituma na pole zangu, sababu ni watu tunaelewana na hawa wamelelewa hapa. Mungai, mimi najua guka yake alituacha juzi, na mama yako ni mama ambaye tumefanya kazi na hawa. Yangu kwanza ni kusema asante sana kwa Mwenyezi Mungu kwa kutupea nafasi ya kukua hapa leo, na vile vile kupea huyu marehemu wetu Alex Njuguna Mungai nafasi hiyo alimpea kwa hiyo miaka amekaa dunia hii. Vile ametuacha ni Mungu. Kwa hivyo yale mengi yamesemwa na Mheshimiwa Oscar na wengi wenyu hapa, mimi nayaunga mkono, na pia nitilie maanani. Kitu ya kwanza, tuweke ukabila kando. Namuomba sana jamii ambayo wanakaa kaunti hii yetu ya Uasin Gishu. Mimi Mheshimiwa Oscar na wenye wako hapa, watoto yangu moja ameolewa na Mkalenjin, mwingine ako na Mkamba, mwingine tuliuza yeye na Mheshimiwa Oscar kwa Wajaruo, kwa Mjaruo. Sasa mimi tasema mimi ni kabila gani? Jameni, tuache ukabila. Vile vile Mheshimiwa Koko, wewe ni rafiki yangu.
Mimi kwanza, mimi ndio ungeomba msamaha. Ungeomba msamaha sababu wewe ni mheshimiwa rafiki yangu. Tumekaa na wewe hapa town. Umesema jamii ya Wakikuyu wote hawakupigia Mheshimiwa Oscar Sudi kura. Yangu ilienda wapi? Kwanza mimi. Wachungaji ambayo wako hapa na kina Ng'ang'a na kina na wazee ambayo wako hapa, mimi nawaelewa sana. Na mnajua kokwa unaweza anguka kwa sababu ya kura na unaweza pita kwa sababu ya. Kwa hivyo iko kitu ilifanyika, Mheshimiwa Oscar akapata kura za jamii ya Wakikuyu. Uniombe msamaha. Lakini sababu mimi pia ni Mkristo, mimi nakupea, naambia wewe pole na usirudi kufanya namna hiyo, na nimesamehea wewe. Kusema ukweli, hatujapata mazishi hapa kaunti hii yetu ya Uasin Gishu, hapa upande wa Kiprombe, tukawa na hema kama hii, tukawa na mazishi ambaye imeandaliwa kama hii siku ya leo. Tumepoteza jamii wengi sana, jamii ya Wakikuyu. Na Oscar na mimi naambianga sisi hatujali mahali tunasika mtu, sisi tunasikanga watu mahali mtu amefariki. Sisi sio kama Wakalenjin. Wakalenjin mpaka apelekwe nyumbani, Wajaluo wapelekwe nyumbani. Sisi tunasemanga hiyo ni mwili, roho imeenda na Mwenyezi Mungu. Mimi naambia Mheshimiwa Oscar, hapa tumepoteza wazee ambayo wako na mali mingi, lakini sijaona mazishi ambaye imeandaliwa namna hii ya huyu kijana wetu Alex Njuguna Muigai Kenyatta. Ni sababu ya kukuwa na mtu ambaye ni mwaminifu kwa roho yake, ni mpenda watu, ambaye amejua ukabila ni kusema nini, ambaye anajua jamii kukaa pamoja ni kusema nini. Nataka kukushukuru sana, sio sababu mimi wewe ni mjumbe kama mimi au wewe ni rafiki yangu vile tunakaanga na wewe, sababu wewe ni rafiki yangu wa dhati, lakini nakuambia asante sana kwa kufanyia huyu kijana mazishi ambaye inafanana kama ya mfalme. Asante sana Mheshimiwa Oscar. Vile vile kama mlikuwa mnaombea Mheshimiwa Oscar, Mungu amsaidie apate mali mingi, aongoze Kenya yetu, aongoze constituency yetu ya Kapseret. Kama ulikuwa unaomba safari moja, uwe ukiomba yeye mara mbili au mara tano, sababu uwivu ni kitu mbaya. Uwivu ndio hulete vita, uwivu ndio hulete kutoelewana. Sasa kama ukisikilia Mheshimiwa Oscar uwivu, ukiwa wewe mjumbe au mimi mjumbe, na Mungu ndio amepea yeye mali kiasi ile amepea yeye, na ana sababu ya kuninyima na kupea Mheshimiwa Oscar, na pengine ameninyima sababu mimi ni mzuri, ni Mkikuyu, ni mwerefu, sijui nini, lakini mimi si mkarimu kama Mheshimiwa Oscar. Oscar si uzuri yake au shida yake, ni mkarimu zaidi. Na mimi najua Mungu anakupea mali sababu wewe ni mkarimu. Hata mimi naomba Mungu kila wakati anipe mkono ya kupeana, lakini asinipe mkono ya kuomba. Nataka hata mimi niombewe niwe kama Oscar. Kwa hayo machache, mimi nataka kusema asanteni sana. Huyu kijana tumuombee Mungu pahali ameenda akae sawa sawa. Mama, asanti. Wakati Mheshimiwa Oscar atakuwa akifanya hiyo maneno, atakuwa karibu na yeye, na sababu Mungu akituwezesha ifike wakati huo na tuone mahali Mheshimiwa Oscar amekujengea, amepea we nafasi, wakati ya kufungua hiyo nyumba, Mungu akituweka, tutaitana Mheshimiwa Oscar, usifanyie peke yake, si kujionyesha, lakini wakati ikifika, kama Mungu ataweka sisi tuwe hapo, tununue ile vitu ingine itatakikana, pengine ni fridge, pengine ni nini, tukusaidie Mheshimiwa Oscar.
Na mama, pole sana. Jamii yetu, sijui mtanipea nafasi kidogo nikipige Kiingereza kidogo. Njarie Gĩthũngũ. Mũrĩega andũ aitũ, mwĩ gũkũ, andũ a nyũmba, ciana citũ, ndamũthaitha, gũkũ tũtirauma. Twauma gũkũ no gũthiĩ kĩ? Ngai nĩ mwega. Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtiũkĩte haha kũhũra mũndũ, na tũtikũhũra mũtongoria ona ũmwe, no kĩndũ ngwenda kũmũhoya, tũhoe Ngai atũhe kĩ? Atũhe ũũgĩ. Na tondũ tũtirauma gũkũ rĩ, tũiguithanie na mwanake ũrĩkũ? Na tũiguithanie na atongoria arĩa mahiana mwanake ũrĩkũ? Nĩgetha tũgateithĩka harĩo na tũkamateithia nao hĩndĩ ĩrĩa menda gwĩka atĩa? Gũkũ nĩ Rũra, gũkũ nĩ Nyĩrĩ, gũkũ nĩ Naikuru, gũkũ nĩ gwitũ. Na ũmenye gũkũ ti wa Mũnyoro. Gũkũ nĩ kũ? Gũkũ nĩ Eldoret, na nĩguo tũgakuĩra, na nĩguo tũkeka atĩa? Ũhoro wa na kũrĩa tũkaũtigana kũndũ kũrĩa. Rekei andũ arĩa maikĩirie William kura na ithuĩ tũkĩrega kũhe William kura, eke tũgarũrũka no ithuĩ tũhe William kura, na arĩa merege gwĩka atĩa? Rĩu rĩ, ndĩrenda kũmwĩra tũikare na thayũ na mũndũ ũmwe ona thĩna ndagatũrehere thĩna, ndagatũgwatie thĩna. Vijana ambayo wameungana kuwa na huyu kijana, kazi ile wamefanya, na washukuru sana. Wafanyikazi wamekuwa pamoja na huyu kijana, na tusiwe na ukabila yoyote. Kwa hayo machache mimi nasema Mungu awabariki. Asante sana Mheshimiwa Oscar, asante sana wahubiri wa mama wenye wamefika kwa hii mazishi. Asante Mheshimiwa Oscar kwa kunipa nafasi hii ya kufunga hii mkutano. Ngai nĩ mwega. Mwathiĩ na wega, mũgeithie andũ arĩa mekĩ. Thiĩi na wega, tigwoi na wega, itigaragia andũ mageka atĩa? Ũyũ mama nĩ twatigwo nake, nĩ tũkũmũrora tondũ ndangĩrorwo nĩ andũ a Central, nĩ ithuĩ tũgwĩka atĩa? Mama pole sana. Ngai witũ nĩ mwega. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante Wanaina. Nimetumwa na mjumbe wa Moibeni. Amesema poleni sana. Dan ule kijana wetu wa Langas mwenye alikuwa anawania MCA na najua familia ameenda kazi huko Mandera, amesema pole sana. Ya mwisho Bonge. Meanwhile huyu kijana huyu mwenye hana kazi, tukimtafutia kazi nyingine, mpatie kazi kuanzia kesho. Ashikilie venye Mungai alikuwa anashikilia, asongeshe tukipanga mambo mengine. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Sudi pamoja na waheshimiwa wengine. Mungu awabariki sana, na pia ninyi nyote asanteni sana kwa uvumilivu na kuweza kuwapatia nafasi viongozi watuzungumzie. Tukisema pia asante kwa ajili ya uongozi wa kanisa, Bishop Kungu, asante kwa uvumilivu huo. Ningependa tu kuwafahamisha kwamba program inayofuatia sasa itakuwa tu eulogy na tributes, alafu mahubiri kwa ufupi tumekubaliana na mchungaji, alafu tuende pale makaburini. Bwana awabariki sana. Viongozi asanteni sana. Mheshimiwa Wainaina amesema tu wakati Oscar atakuwa akijenga hiyo nyumba ati atakuwa karibu hapo. Angesema tu kwa lugha rahisi, hiyo nyumba ikimalizika yeye afurnish, aweke vitu ndani. Dina, badala ya kusema vitu vitu. So my MC mwenzangu, karibu mbele utuongoze kwa hiyo program ambayo ni ya eulogies na tributes, alafu tuendelee tukielekea kukamilisha. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Asante sana kwa nafasi hii ambaye nimepatiwa. Mimi naitwa Mchungaji Johana Maina wa Hiyohu, na jina Hiyohu ni kusema kukimbia. Semeni amen. Kwa hivyo nataka kutoa nafasi hii kwa sababu tumechoka sana, tumekaa chini sana. Kwa angalia saa yako, kwa muda wa lisaa moja ama dakika 45 kulingana na ile programu yetu vile inasema, tutakuwa tukikamilisha mazishi haya. Nataka tusimame wote.